Hari na mkewe Ivoni wamelala na mara Hari anajisaidia haja kubwa hapo hapo kitandani. Ivoni anaamka na kumaindi mume wake kwa kujisaidia kitandani ambapo wao wanalala na kumwambia atasafisha kwa mdomo wake huo uchafu wake. Ivoni anaondoka huku Hari anahangaika kuishika wheelchair iliyopo mbele yake, ila anaishia kuanguka tu chini kama mzigo na kuugulia maumivu. Nini chanzo cha Hari kuwa katika hali hii na kwa nini mkewe wa Ivoni anamfanyia hivi? Tuanze pamoja mzigo huu, na leo ni zawadi ya vocha ya shilingi 20,000. Kama unaona unastahili zawadi hii, niandikie komenti yako hapo chini, na hakikisha komenti yako hakuna mtu atakaye like wala kureply. Utajishindia zawadi hii. Let's go. Ivoni ameitwa na mama mkwe wake na kumpatia taarifa kuwa mume wake Hari ametuma pesa kwenye akaunti yake, hivyo aorodheshe mahitaji yote ya ndani, amletee aangalie, kisha ampe pesa aende sokoni. Ivoni anauliza imetumwa bei gani, ila mama anamwambia sio kazi yake, yeye aorodheshe tu mahitaji. Kama hataki atamwambia binti yake Ijeoma afanye kazi hiyo. Bidada amempigia simu mume wake Hari ambaye kwa sasa yapata miaka 3 yupo nje ya nchi, na kila siku fedha za matumizi huwa anamtumia mama yake tu badala yake yeye mkewe. Hivyo anamuuliza amemtumia bei gani. Hari anamwambia ameota mabawa sasa hivi. Kwa nini anataka kufahamu pesa aliyotuma? Kikubwa akatuma pesa ya matumizi na pesa za ndugu zake waliohitaji kwa ajili ya matumizi yao. Ivoni akamuuliza hiyo pesa uliyotuma haiwezi kutajwa ni bei gani? Na Hari anakata simu kwani ana kazi nyingi za kufanya. Familia ya Hari ikiongozwa na mama yake, mdogo wake Ijeoma na Chris wanaongea naye kupitia video call. Wanasema pesa ikitumwa tu Chris ataenda kijijini kuanza ujenzi na itakuwa nyumba nzuri kijijini kwao. Anaingia Ivoni, anashangaa, anahisi kama anasikia sauti ya mume wake Hari. Anaangalia kwenye simu, anajihakikishia na kumwambia mume wake si muda mfupi tu ametoka kumkatia simu kuwa kachoka na kuna kazi anataka kufanya, iweje anaongea na familia yake? Na familia inamjibu kwa yeye sio familia yao, hivyo wapo kwenye kikao cha kifamilia. Ivoni anasema kwani mimi si mwanafamilia? Hari anasema sio familia yao, kwani yeye akiongea na mama yake, dada na kaka yake, hivyo yeye hahusiki, kwani Ivoni ni mkewe yeye, kwa hiyo wakiwa wao wawili ndo wanakuwa familia, hivyo hawapishe. Ivoni akaona kweli yeye sio mwanafamilia, sio mama mkwe wala watoto wake, wote wanamfukuza. Yaani mimi nimeacha familia yangu nikaja kuolewa na Hari, na hii nyumba yetu iweje wanasema mimi sio mwanafamilia? Sasa mimi ni nani jamani? Au nijiite nani? Na hapa ninafanya nini sasa? Ivoni anajiuliza maswali na kukosa majibu. Wanafamilia wameitana kwa ajili ya mgao wa maokoto yaliyotumwa na Hari. Ndio tunagundua Hari katuma milioni 3. Na mama anasema mgao kama ifuatavyo. 900,000 ni kwa ajili ya mahitaji yote ya ndani ya nyumba. 100,000 atapewa Ivoni maana hana matumizi mengi. Mama yeye atachukua milioni 1 maana mambo ya vikundi hata hivyo milioni haitoshi, na watoto wake watagawana 500,000 kwenye milioni iliyobakia. Ijeoma na Chris wakasema 500,000 haziwatoshi kwenye matumizi yao. Kama Chris anataka kumtoa out demu wake na kuvaa pia, Ijeoma naye anataka kufanya shopping pia. Mama akawaambia atamwambia kaka yao aongeze pesa, akituma atawapa, ila wakakubali kishingo upande. Mama akampelekea Ivoni 100,000 yake ya matumizi mwezi mzima. Bidada akamwambia mama, hii 100,000 ni ndogo sana ukiangalia hali ya uchumi iliyopo. Yaani yeye mke wa Hari anapewa pesa hiyo, kwani imetumwa bei gani? Mama akamwambia imetumwa bei gani hayakuhusu, pokea hiyo laki, kama hutaki rudisha utupe sisi wenye matumizi nayo tutumie uone. Sasa mapema leo asubuhi Ivoni akafunga safari hadi ofisini kwa Alex, rafiki yake mkubwa wa mume wake, na ndio aliyomfanyia mpango wa kukutana na Hari hadi kuoana, na hata mpango wa kwenda kuishi nje ya nchi ni yeye. Ivoni analalamika kuwa anamshangaa Hari pesa katuma kwa mama yake, yeye akatai isitumwe huko, bali yeye atumiwe ya kwake kama mke, na mama na watoto wake watumiwe yao. Tena mwanzo alikuwa anapewa 50,000 kama hela ya matumizi, sasa hivi kaongezewa 50 nyingine, anapata 100,000. Sasa anashangaa yapata miaka 3 hajawahi kuona sura ya mume wake, zaidi ya juzi tu kwenye video call alikuwa anaongea na familia yake. Pia wanamtenga yeye, sio familia yao. Hivi ni sahihi anachokifanya mume wake? Alex akamwahidi ataongea na mume wake na familia pia. Alex akaja nyumbani na kuwauliza why Ivoni anapewa 100,000 kila mwezi wakati Hari katuma milioni 3 mwezi huu. Ijeoma akasema yeye hana matumizi, kikubwa anafurahia mume wake yupo abroad huko, Alex akawakumbusha kuwa yeye ndio sababu ya Hari kumuoa Ivoni na hata kupata kazi huko nje, hivyo anataka apewe pesa sawa kwa sawa, na wakigoma anajua cha kufanya na kumrudisha Hari nchini hapa. Uone kama hizo milioni 3 watakuwa wanatumiwa. Wanafamilia wakaingia chumbani kwa Ivoni na kummwagia maji na kumshambulia kwa nini anatoa siri za ndani na kupeleka nje ya nyumba, anataka wao waonekanaje. Ivoni anasema amechoka kupewa 100,000 moja kila mwezi, hivyo amwambie mtoto wake anataka pesa ya kutosha. Yeye ni binti, anataka kuishi maisha mazuri na sio haya anayoishi sasa hivi. Kwa hiyo wewe umeolewa na mtoto wangu uje kuishi maisha mazuri, sio? Ijeoma na mama yake wanamwataki Ivoni. Chris akamwambia itakuwa ana mahusiano na Alex, maana kila kitu Alex, Alex. Hebu chunga mdomo wako, Alex ni mtu wangu wa karibu hata kabla sijaolewa na Hari. Wakamtishia kumfukuza ndani. Ivoni akawaambia hii nyumba amejenga na Hari hata kabla hajaenda abroad huko, hakuna wa kumtoa humu ndani, na akawafukuza chumbani kwake. Wakiwa wanapata chakula, Ivoni anawapatia taarifa kesho anaenda kufanya interview ya kazi. Mama anamwambia hawezi kumruhusu aende huko kozi mume wake ndo alimwachisha kazi ili awe mama wa nyumbani. Weje sasa hivi hataki kazi, kwani ndani humu kuna kitu anakosa? Ila Ivoni anataka uhuru wake. Chris anamwambia mama yake amruhusu afanye kitu ili Ivoni kesho athubutu hata kutoka nje ya nyumba kwenda kufanya kazi. Mama anakubali, maana anasema hawezi kumfungia ndani humu ili asiondoke. Chris akaenda chumbani kwa Ivoni na kuvua shati na kuanza kupanda kitandani, nia yake ni kumbaka Ivoni. Bidada anashtuka na kumuuliza unafanya nini chumbani kwangu? Na Chris anasema kaka yake hayupo, hivyo yeye yupo hapa kumwakilisha kaka yake ili kumtimizia haja zake shemeji yake. Ivoni akamfukuza Chris, ila wapi, mchizi anataka show. Ivoni akapata mpenyo akachukua kitu na kumpiga nacho Chris, hapo hapo mchizi akakata moto. Ivoni akaogopa, akaona hapa huu ni msala huu, akasepa. Muda kidogo tunamwona Chris anakandwa na wanafamilia yake, huku mama yake anamtuhumu Ivoni kutaka kumuua mtoto wake, kwani ni dhambi mdogo mtu kutaka kumwakilisha kaka yake. Na Ivoni akawaambia subirini, kuna surprise yenu. Na mara maafande wanaingia na kumkamata Chris kwa kosa la kutaka kubaka wa Ivoni na wakaondoka naye. Ijeoma na mamake wanamlaumu Ivoni kwa kukamatwa kwa Chris. Sasa Ivoni yupo chumbani analia kwa uamuzi wake. Mara wanaingia wanafamilia wawili na kuanza kumpolomeshea kipigo kwa kosa la kumshtaki Chris. Ivoni akajitetea kwa kumfundisha adabu Ijeoma, ila mama yake akachukua atlasi na kumpiga nayo kichwani Ivoni. Wakajua wameua. Wakapotea haraka sana na kwenda chumbani. Ijeoma anamwambia mama yake si wamepiga simu ambulance, ila mama anasema itakuwaje na umri huu ndani ya sare za jela. Akaanza kulia. Ivoni akajitahidi kutafuta simu na kumpigia rafiki yake anaitwa Maria aje kumsaidia, na Maria akafika na kuwauliza wanafamilia Ivoni yuko wapi. Wakawa wanashangaa usiku huu Maria anamuulizia Ivoni. Wakadanganya kalala, njoo kesho, ila Maria akasema anawajua hawa. Akachoma zake ndani hadi chumbani na akamkuta rafiki yake yupo kwenye hali mbaya sana, na akafanya mpango wa kumpeleka hospitali. Alex akapata taarifa za Ivoni kulazwa, akaenda kuwaita polisi na kuwakamata mama yake na Ijeoma kwa kosa la kutaka kumuua Ivoni, wakawa wametiwa nguvuni. Hari baada ya kupata taarifa za wanafamilia yake kuwepo ndani, akamwambia Ivoni mpaka jioni ndugu zake wao wameachiwa huru, hataki kusikia lolote. Na mara Alex anaingia odini akachukua simu na kutoka nayo nje kuongea na Hari na kumlaumu kwa kuwakumbatia sana wanafamilia yake badala ya mkewe. Akamsimulia mkasa mzima ulivyotokea hadi kupelekwa polisi familia yake, ila mchizi hakutaka kuelewa, akaona wanasingiziwa tu familia yake. Baada ya Ivoni kuwatoa ndani wanafamilia ya Hari, usiku mama amelala, anapokea taarifa kuwa mtoto wake Hari kapata ajali mbaya huko nje ya nchi. Mama akapiga ukunga mkubwa sana na wanafamilia wakakusanyika, akawaambia kila kitu. Ila mchizi Chris anauliza vipi, hajatuma hela kabla ya kupata hiyo ajali? Hebu angalia akaunti mama. Mchizi ajali kabisa kuhusu kaka yake, yeye anaangalia maslahi yake tu. Mama akamtupia mtu na kumwambia hana akili, kama Hari akifa hizo hela atazipata wapi? Asubuhi Ivoni anaandaa meza, anaambiwa siku sio nyingi mume wake anarudi nchini. Akashangaa, akauliza Hari au? Ijeoma na mamake wakamjibu hapana, ni Bali. Kwani una shida ya kusikia au hadi unauliza hivi? Ila mama, mbona sijapokea simu yake kama anarudi? Na imekuwa ghafla. Wanafamilia wakamwambia taarifa ndio hiyo, ila wakamwambia kama amepata ajali. Siku ya kurudi kwa Hari ikafika. Ivoni akawa na furaha sana, mume wake Anarudi baada ya miaka 3 bila kujua anarudi baada ya kupata ajali. Akawa amesikia honi ya gari akakimbilia nje kumpokea mume wake kipenzi, huku wanafamilia wanamwangalia tu. Ivoni akafika hadi kwenye gari na kumuhagi mume wake, ila anashangaa hataki kushuka, na huku Alex anashusha wheelchair na wanafamilia wanajitenga pembeni kama sio wao waliokuwa wanagawana milioni 3 3 za kila mwezi. Alex akamshusha rafiki yake hadi kumkalisha kwenye wheelchair. Muda wote Ivoni anaona kama ndoto hivi au ni maigizo tu. Wakasaidiana kumwingiza ndani Hari, na Alex akarudi nje kuja kumchukua Ivoni. Bidada anamuuliza imekuwaje, ila Alex anamwambia aingie ndani wakaongee. Mama, uliniambia mume wangu anarudi, ila hukuniambia kama anarudi hivi au huyo aliyekaa hapa kwenye wheelchair ni nani? Hivi wewe unauliza swali gani hilo? Kwa hiyo sasa hivi uweze kumtambua mume wako? Hari sasa kwa shida anamwambia Ivoni, mimi ni mume wako, ni mimi baby boy wako, ndio mimi baby wako. Sasa unafanya nini hapo kwenye wheelchair? Chris anamwambia hebu nikueleweshe, mume wako kapata ajali huko nje ya nchi na amerudi nyumbani kozi amekosa mtu wa kumhudumia. Hivyo wewe uliapa kanisani mtakuwa kwenye shida na raha. Hivyo sasa hivi shida ndio hizi, ni jukumu lako kumtunza na kumhudumia mume wako. Ivoni akacheka sana na kuambia sasa hivi mimi ndio jukumu langu, sio? Kwa miaka 3 yetu ya ndoa hakuna hata siku ulionipigia simu na hata ulipopata ajali huko niambia. Mama akasema hili ni swala la kifamilia, ndio maana hujashirikishwa. Exactly. Kama mlisahau, mlisema mimi sio mwanafamilia wenu. Iweje sasa hivi mimi ndio nionekane jukumu langu wakati huyu ni mwanafamilia wenu? Siwezi kukubali, hakuona umuhimu wangu. Iweje sasa hivi mnibebeshe mzigo peke yangu? Pesa mlikuwa mnakula nyie, ila kuuguza iwe kazi yangu, si ndio hivyo? Alex akamwambia Ivoni yupo sahihi, maana wewe kila kitu uliwapa kipaumbele familia yako. Hata mimi unipigia simu nije airport kukupokea, hata sijui, nashangaa na kuona upo kwenye wheelchair. Ni sahihi Hari? Mama anamwambia mtoto wake aongee na mkewe ajue mipaka yake kabisa, maana hili ni jukumu lake. Na vipi mkeo wa nje ya nchi yupo wapi? Hapa tunagundua Hari alioa huko nje ya nchi. Sasa baada ya kupata ajali mkewe akamruka mita mia, na haijapita siku nyingi aka move on na kuolewa na akamtelekeza yeye, ndio maana akaamua kurudi nyumbani kwao. Yaani kumbe wanawake wa kizungu ndio walivyo, wameshindwa kuvumilia hata kwa kipindi kirefu kidogo. Yaani mtu hata wiki haijapita ka move on kabisa. Usiku Hari anamwambia mkewe ampeleke chooni, anataka kujisaidia, ila Ivoni akamkatalia kumpeleka, maana alimuona kama sio chochote kile alipokuwa mzima. Hivyo kama anataka ampeleke chooni inabidi awe anamlipa kama mfanyakazi, maana yeye sio mwanamke sasa hivi. Hari akafoka sana, ila mkewe msimamo wake uko pale pale, hadi akamwita mamake aje. Mama alipofika na Chris wakasema aweze kumpeleka chooni kwa ni jukumu la mkewe, aliapa atakuwa naye kwenye shida na raha, tabu na ugonjwa, hivyo atimize ahadi yake. Ivoni akamwambia labda alipwe, ila sio bure. Hari akawaambia wanafamilia wake wampelekee jibu Chris aweze kufanya majukumu ya mkewe. Akaondoka zake na mama yake, akasema kiuno kinamuuma kinoma, hawezi kuinama. Hari akawaita wanafamilia ila hawakurudi, na ndio akaamua kujisaidia kitandani kama mwanzo tulivyoona, na Ivoni akaondoka chumbani. Hari aliweka familia yake mbele, leo imemgeuka mchana kweupe. Tena wamekula sana vitu vyake na mkewe analipa ubaya ubwela. Asubuhi palipokucha, Hari kapuu kitandani, anaita watu ila kimya. Akaanza kuvuta wheelchair, akaishia kudondoka chini na mkojo unamtoka hapo hapo. Anamuita mama yake ila mama yake kavunga tu. Akahangaika kutafuta simu yake iliyopo juu na akajitahidi kumpigia simu rafiki yake Alex aje kumsaidia. Ivoni akaenda kwa Maria huku analalamika baada ya miaka yote kupita kwa Hari kuto kumjali wala kuthamini uwepo wake, iweje kapata shida yeye ndio abebe mzigo wake. Hawezi kabisa kufanya hivyo, nafsi yake haitaki hivyo, apitie tu hali ngumu sasa hivi. Alex akaja na kumsaidia rafiki yake na kumuogesha na kumbeba na akamleta sebleni, wakati familia yake wako bize, hawana muda naye. Akawachamba kwa kumwacha Hari ndani bila msaada wowote. Mama akasema hawezi kufanya majukumu ya mke, si ana wake wawili huyo, imekuwaje majukumu tufanye sisi? Na Ivoni anakuja na kusikia kuwa mume wake alioa, akamkata kibao kwa kumsaliti. Sasa Ivoni yupo na Hari chumbani, akampiga vibao vya kutosha kwa usaliti wake, akamkaba ili afe.
Akaona haitoshi, akachukua kamba kabatini ili amnyonge, akaona haitoshi, akamshusha chini na kumburuza chini hadi chooni na kumtia kwenye jakuzi, na akaenda kuchukua kebo na akachomeka kwenye soketi ili amuue kwa shoti ya umeme mume wake kipenzi Hari. Ila hasira ya mwanamke aliyesalitiwa ni mbaya sana. Ivone akaenda kuchukua hati ya nyumba na mali zote na kumsainisha Hari, na baadaye tunaona Wajeda wanaingia ndani na kuwataka wanafamilia wafungashe waondoke nyumbani humo, maana nyumba ni mali yao sasa hivi, wameuziwa na Ivoni. Mama akachukua simu na kumpigia Ivoni ili kujua kama taarifa alizopewa ni za kweli, na akaambiwa ni sahihi mama, na wanafamilia wakachoka kusikia hivyo, na wakaenda juu kumwambia Hari, na wakashangaa kumkuta bado yupo kwenye jakuzi, na mama anamuuliza mtoto wake kama kweli kauza nyumba, wataenda kuishi wapi? Hari anawaambia kilichotokea na mama akachoka sana. Wajeda walipoona watu wao wanachelewa kuondoka, wakawapandia huko huko juu, wakawaondoa kwa nguvu na wakawa wamemchuula Hari kwenye maji na kumuondoa ndani humo. Sasa tunamwona Ivoni yupo na Maria, na Ivoni anasema anaondoka nchini na kwenda kuishi nchi nyingine mbali huko, na anamuaga rafiki yake kipenzi Maria. Yo, na huo ndio unakuwa mwisho wa mzigo mkali wa kuitwa My Wife Not Family. Nikushukuru sana sana wewe uliyetazama kutoka mwanzo hadi mwisho. Usikose kesho muda kama huu. Chao.